Umaskini, haswa ukosefu wa hela, ndio huchangia pakubwa kwa wanafunzi kutoingia kidato cha kwanza. Haya ni kwa mtoto wa kike au wa kiume. Watoto wa kike mara nyingi huishia kuwa vijakazi kwa ruhusa ya wazazi au kwa lazima. Hii ndiyo taswira katika maisha ya Bi Berita Engesa aliyefuzu kujiunga na shule za upili za St Clair's Hambale na shule ya wasichana ya Mudavadi katika kaunti ya Vihiga baada ya kukamilisha darasa la 8 mnamo mwaka wa 1998. Haya hayakuwezekana kwa kuwa familia yake ilikuwa imekabiliwa na hali ya uchochole. Wazazi wake wakampa chaguo la kuwa kijakazi. Hapo ndipo shida ilianza. Aliugua malaria ambayo yaliishia kuwa cerebral malaria baadaye.
Hii ugonjwa ilinianza mwaka wa 1998 kaa nimemaliza nimefanya KCPE. Sasa hii ugonjwa si kujua ni ugonjwa gani, maana nilienda kuishi na kazini yangu, alikuwa anaishi kule Regi. Nilikuwa saa zingine nafika usiku usingizi inapotea na sikujua hiyo ni ugonjwa. Sasa nikafika mahali akanibeba paka Kakamega. Sasa vile nilienda Kakamega ndio akaanza kuniweka hizo dawa za usingizi, wakaniwekea dawa za usingizi. Hata wakati mamangu alikuja sikujielewa, sikujua niko wapi. Mama nao wakachanganyikiwa, walikuwa wanasema ni uchawi. Juu alikuwa anaona ugonjwa inarudia, naenda hospitali ugonjwa inarudia, saa zingine mishipa inapotea. Wakati hata walichukua pesa wakapelekea mtu na ng'ombe ati ni ugonjwa ya kienyeji.
Bi Clara Kageha ni muuguzi katika idara ya afya kitengo cha afya ya kiakili ambaye pia anamshughulikia Bi Berita na anatueleza jinsi malaria hugeuka kuwa cerebral malaria.
Cerebral malaria ni aina ya malaria lakini yenye ina affect part of the brain. Wakati mtu unakuwa na malaria, malaria ni ugonjwa mbaya in that kama wewe ni mjamzito inaweza fanya ukaavya mimba. Kama haujatibiwa haraka, ukishaumwa na huu mdudu anaitwa mosquito, leo inaweza chukua siku kama 2-3 kwanza kuonyesha dalili: joto kwa mwili, kichwa kuuma, tumbo kuuma, unasikia viungo zimeisha nguvu, mwili imekatika katika, and then unakosa appetite. Ukishakosa appetite ndio obvious hautakula, and then ikiendelea zaidi kama hapo bado hujapata matibabu, unapata huyu mtu anaanza kutapika. Akianza kutapika anaanza kupata dehydration ambayo pia ni complication kivyake. And then akishapata hiyo vomiting and dehydration, kama haijakuwa managed in time, ndio hiyo unakuta ime affect uti wa mgongo. Ikisha athiri uti wa mgongo, ndio hiyo sasa inaenda inaitwa cerebral malaria. It has affected the brain. Lakini kwa kesi ile mtu hajapimwa haraka na hajapewa dawa, amefika kupata cerebral malaria, huyu mtu anakuwa ana features kama za mtu mwenye amerukwa akili. Anakuwa saa zingine anafanya vitu si za kawaida, anakuwa very violent. Hiyo matibabu ya malaria itapunguza hizo dalili za cerebral ama za kuchanganyikiwa, but mostly wanachanganya na dawa za psychosis, dawa za kuchanganyikiwa ndio to calm the patient down for treatment. Relapse ni ile kwamba now that uko na kidonda alafu hii kidonda hujatibiwa ipone vizuri, and then umetembea mahali umejigonga, inaanza kubleed. Hiyo sasa ndo relapse. Same to your brain, maybe umepata kitu kama stress imekusumbua, ama mbali na stress, either zile vitu zenye zilikuwa zimesababisha upate hiyo shida mara ya kwanza zimejirudia, hapo ndo relapse inakuja.
Berita alitamaushwa na hali hii ambayo ilimnyima nafasi na haki yake ya kimsingi ya kusoma, na alipougua malaria hakutibiwa kwa haraka na yakaishia kumwathiri. Awali Berita aliwahi kuoleka na mume ambaye walibarikiwa na mtoto mmoja, walakin mume alimponyoka baada ya kujifanya kuwa anaielewa hali yake. Baadaye alifanikiwa kumpata mume ambaye kwa sasa wameweza kuishi kwa miaka zaidi ya 12 huku akiendelea na matibabu. Daktari Ndegwa Macharia ni daktari wa matibabu ya kisaikolojia katika idara ya afya kitengo cha afya ya kiakili katika hospitali ya rufaa ya Mbale. Anaelezea umuhimu wa walezi wa wagonjwa wa kiakili kama vile Bwana Edward Gimose, mumewe Berita.
When a patient is mentally ill, hatuwategemei kujipatia madawa. Mentally sick patients wako na amnesia, they forget. They might think alimeza dawa but hakumeza. It's the role of the guardian ama the caretaker kwanza ku make sure The patient is taking medications as prescribed. We tell them wasiache huyu patient akakuwa like mzembe, tuseme, not engaging in any activity. Anasema mi ni mgonjwa siwezi lima, mi ni mgonjwa siwezi fanya nini. So we have to also tell them engage your patient at home, mwache afanye 1 2 3, talk to them in a positive way. Some patients wakikuwa mentally ill, they lose hope. If you keep on kumgombeza, you keep on telling them wewe kazi yako tu ni kukaa hapa kukula, you don't do anything, uko tu, it doesn't make things good. Atazifanya tu zikuwe worse. We also tell the guardian to accommodate the patient in those ways, engage them in activities. We also tell them to make sure wanawaleta clinic for history taking, kwa sababu sometimes patient atakuja hapa aseme amekuwa sawa. Mental illness haiumi, you don't say ati naumwa, you just look at the behavior ndio unajua mtu ako na shida.
Yanayodhihirika ni kuwa umaskini, ukosefu wa ajira na ukosefu wa hamasa katika jamii kuhusu magonjwa ya kiakili, kuhusu jinsi ya kuzuia, kutibu na kuishi na wagonjwa wa kiakili yanachangia pakubwa ongezeko la visa vya wagonjwa wa kiakili nchini Kenya na duniani kwa jumla. Swali kubwa ni iwapo zaidi ya watu 300 wako kwenye sajili ya wagonjwa wa kiakili katika kaunti ya Vihiga. Hawa ndio wanaohudumiwa, ikizingatiwa kuwa mmoja kati ya Wakenya wanne wanaugua maradhi ya kiakili. Je, hii ndiyo taswira kamili ya hali ilivyo mashinani? Kunani? Nikiripotia Vihiga FM, mimi ni Angela Kezengwa.